Wakazi wa Kiambu waliowekeza fedha kwenye shirika la uwekezaji la Ekeza kwa juma la pili walifanya maandamano na kupiga kambi nje ya kanisa moja mjini humo wakitaka kulipwa fedha zao jumla ya shilingi bilioni 1.5. Wawekezaji hao walimtaka mwenyekiti wao ambaye ni kasisi wa kanisa hilo David Kariuki kuhakikisha wanalipwa pesa zao mara moja.
Kwa Jumapili ya pili, hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kanisa la Calvary Chosen Center, eneo la Gakuyo, kaunti ya Kiambu. Wamebeba mabango kuashiria ghadhabu yao. Lengo lao likiwa moja hapa, kupata kuzungumza na kasisi mkuu wa kanisa hilo David Kariuki Ngari, ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Ekeza.
Please, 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 Gakuyo, tupatie pesa yetu, tupatie our logbooks, tupatie our title deed.
Licha ya jua kali kutwa nzima, wanachama hawa wanamlaumu kasisi David Kariuki miezi baada ya chama hicho cha ushirika kuwekwa chini ya urasimu. Wawekezaji hawa wakieleza masaibu yao baada ya kuwekeza kwenye chama hiki cha ushirika kwa miaka kadhaa.
Mimi niliathirika na vita ya Molo.
John Mwaura ambaye ni mwathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mwaka wa 2007 na 2008 akikumbuka fika alipoanza kuwekeza kwenye chama hiki kwa lengo la kuanzisha biashara ya usafiri.
Yaani nikachukua hizo pesa, nikakuja nikawaanisha kidogo, nilikula tu kidogo, ingine nikaweka ndani ya Gakuyo.
Masaibu yake John si tofauti na yale ya Patrick Ndung'u aliyekuwa na imani kwamba angetumia akiba yake kununua ardhi.
Huyu mtu pesa ako nazo, lakini anatunyang'anya tu. Tunataka haki yetu, hata hatutaki zenye tulifungua nazo, hatutaki ile tu, hata hatutaki faida, aturudishie pesa zetu. Kila mtu ajipatie shughuli.
Lakini akirejelea kilio cha wawekezaji hao, Kasisi Kariuki alisema kuwa mpangilio wa kuhakikisha kila mmoja amerejeshewa hela zake unaendelea.
Sacco imefungwa na Cooperative Commissioner. Number 2, sina uwezo wa kutoa pesa niwapatie. Number 3, tarehe 21 PS Susan amesema ya kwamba atatoa habari kamili kuhusu Ekeza Sacco. Na yangu yenye mimi nafanya ni kuuza chochote ambacho niko nacho ili kila mtu ambaye aliweka pesa yake kwa Sacco aweze kuchukua pesa zake.
Mapema mwaka jana, serikali ilikiweka chama hicho cha Ekeza chini ya urasimu baada ya kubatilisha leseni yake kwa lengo la kuokoa akiba za maelfu ya wawekezaji. Chama hicho cha ushirika kinadaiwa jumla ya shilingi bilioni 1.5 hadi sasa. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.